Mahusiano yenu yamekuwa na nguvu sana, mmekuwa na mashabiki wengi sana when it comes to mahusiano yako wewe pamoja na yeye.
Yeah.
Unachukuliaje pale ambapo unaona, kwa sababu kwa sasa hivi ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii toka ambapo uzinduzi wa album umefanyika, amekuwa akirushiwa maneno mengi sana makali, akitukana sana mitandaoni.
Yeah.
Wewe kama mzazi mwenzio ukiona unachukuliaje?
Unajua Watanzania wako hivi. Watanzania wanajua mtu alipotoka mpaka anapofika. Kwa hiyo ukikosea kuongea kidogo wanakuvagaa. Kwa hiyo yale matusi ambayo kayapata nadhani mwenyewe alikosea kuongea.
Na wewe uliona kabisa amekosea kuongea?
Alikosea kwa namna yake kidogo. Unajua kuna jinsi ya uongeaji. Ukiongea ukikosea watu wanakuvagaa mazima. Kwa hiyo inawezekana alikosea ndio maana watu wamemvagaa. Lakini mimi kwa upande wangu sijaona shida. Yaani sijaona shida alichoongea.
Wewe kutukanwa.
Yaani sijaona shida kwa kile alichoongea mpaka watu wanamtukana.
Okay.
Yaani nimeona fresh, lakini watu wakati mwingine wamwache kidogo, wasimtukane sana.
Aende kidogo, right?
Wamwache, yani kasha move na mambo yake, kwa hiyo wampe gap na vitu vingine anakosea kosea, wajue kama anakosea.
So ilikuumiza kuona anamtukana tukano au kuona anatukana inakuumiza?
Kwa namna yangu sasa nikisema naumia kikweli wanavyomtukana, inawezekana kama si mzazi mwenzangu, lakini yeye mwenyewe anatakiwa aangalie kwa nini anatukana. Kwa hiyo next time asirudie kufanya, ajue anaongea nini kwenye media.
Awe na limits, awe na mipaka.
Yaani ajue anaongea nini kwenye media.
Beka ni kama ameona wewe nitukane alafu watu watadili na wewe. Mimi si dili na wewe.
Na mimi hajanitukana, mimi naona kama kaongea vitu ambavyo sahihi. Alivyoongea ni sahihi. Yeah.
Ila kwa nini anatukana sasa?
Ndo watu sasa ajue kwamba mimi na watu pia na wanajua. Ndio maana nasema neno, mtu ukiwa kwenye nafasi fulani unatakiwa ukumbuke ulipotoka.
Okay.
Yeah.
Kwa usisahau kwamba kuna watu wanafuatilia maisha yako toka ulikotoka. Kwa hiyo ukizingua kidogo jua atakuvagaa tu.
Chota Mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo, Wasafi FM miela.